Ripoti ni mwandishi msomi ni Twako Rumba Lebabas. Mzee Musa Pallangyo mwenye umri wa miaka 100, mkazi wa kitongoji cha Kanisani, kijiji cha Embaseni, kata ya Embaseni katika halmashauri ya Meru, ameiomba serikali kumsaidia kurudisha shamba lake lililouzwa na mwanae angali akiwa hai na hakuwahi kumkabidhi kama urithi.
Eh?
Unaiomba nini serikali kuhusu shamba lako?
Wanangu nisikie matukio yameharibika.
Shamba lako unaiomba nini serikali? Serikali ifanyaje kuhusu shamba lako ili urudishiwe?
Naomba serikali nirudishie hilo shamba langu.
Msimamizi wa mirathi ya Mzee Musa Pallangyo, mtoto wake mkubwa Emmanuel, hapa anaeleza jinsi ambavyo shamba hilo alilopewa alisimamia lilivyouzwa na ndugu yake kinyume na utaratibu.
Mimi naitwa Emmanuel Musa Pallangyo,
Mkazi?
mkazi wa Imbaseni, kitongoji cha Kanisani. Lalamiko langu ni eneo la baba yangu lilivamiwa na ndugu yangu David Musa pamoja na Ayubu Matayo na mama wa Kimasai wa Kiarusha anayeitwa Julieti Sigurani. Nilipowakuta waliniletea shida, walinitaka kuniumizia huku shambani. Niliondoka nikaenda ofisini. Ofisini nikaambiwa hilo la kutishia nipeleke polisi, na polisi nikafika kweli. Hili la shamba likabaki bado liko ofisini. Nikaondoka nilipofika polisi, nikarudi kesho yake nikarudi tena, nikarudi polisi na bado nikaenda mpaka wilayani. Kwa bahati mbaya sikumkuta mkuu wa wilaya. Lile jambo likawa limeshikiliwa pale ofisini. Sikuelewa malengo yao.
Hili eneo ni la nani?
La mzee Musa Ndekirwa
Ambaye ni nani kwako?
ni baba yangu mzazi.
Wewe imekuwaje ulalamike?
Mimi nilikabidhiwa mirathi kwa maandishi ya hili eneo lote niendelee kulitunza na kutunza hiyo kahawa baba aendelee kutumia. Kwanza kwa masharti nisiangalie sana nisije kang'oa hata mche mmoja. Na hata ndizi akitaka kwenda kuchukuliwa, atataka kula ndizi, inakuja kuchukuliwa huko kundi shambani. Mimi nimelitunza kwa miaka zaidi ya 8. Ndio ndugu yangu mmoja akanitorokea akaja kuliuza, mimi nikiwa sipo siku hiyo nilikuwa safari.
Na ulivyomuuliza kwa nini ameuza anasemaje?
Aongei kitu. Kwanza sikumuona, hata kumuona na macho nilimaliza kama muda mrefu. Maana shughuli yao ni kuamka asubuhi na kwenda kunywa pombe, wakija kurudi wanarudi na wanakulia huko huko chakula, na kurudi kwao wanarudi usiku. Asubuhi ni kwamba nakuta nyumba namuona labda anatoka huko ndani na akitoka ni anaondoka.
Sasa ameuza kiasi gani hili eneo?
Kama kwa upana ni hatua 27 mpaka hapa, kwa kwenda hivi ni 40, na ile lingine ni 27 pia kwa kwenda hivi kwa kuelekea magharibi, na kutoka kusini kupanda kaskazini ni hatua 29.
Na ameuza shilingi ngapi? Ameuza kwa shilingi.
Wanasema ameuza milioni 4 hiki kipande, na hicho kingine ameuza milioni 4.
Huyo aliyenunua mmewahi kukutana naye na labda mkamueleza kwamba alimuuzia sio eneo lake na akajibu nini?
Nilimwambia siku hiyo, niliwakuta hapa shambani wakiwa wako watu watano. Nikamwambia, mama, umetapeliwa. Hili shamba si la wakina Ayubu. Shamba ni la kwangu mimi, maana ndio nalitunza mimi mwenyewe. Ndio hapo pakatoka maneno ambayo ni ya kunitishia kwamba ukicheza na mimi nitakupiga risasi na huna mahali popote utakapoenda wewe.
Na ofisi ya kijiji je, imeshirikishwa katika kuuzwa kwa hili eneo? Na kama imeshirikishwa ulikutana na nani na ukamueleza akakujibu nini?
Ofisi ya kijiji, nilienda ofisi ya kijiji. Baada ya kufika ofisi ya kijiji, yule Shirima hakuweza kutoa neno lolote.
Shirima ni nani?
Ni mtendaji wa kijiji. Nikatoka kwa baada ya kuja kurudi ile siku ambayo barua zilikuwa wameandikiwa wale walalamikiwa. Nikakuta yule mtendaji wa kijiji ameshahamishwa. Nikahamia kwa mtendaji wa kata. Likazungumzwa pale, mwisho likaingiliwa mpaka na mwenyekiti wa kijiji saa hiyo. Na alikuwa anakuwa ana wasiwasi wa kutokufika katika lile eneo. Akiitwa afiki. Kumbe nikakuta naye yuko ndani ya ile ya hizo tuhuma za kuninyang'anya eneo la baba akiwa hai na bado ndio linamtunza. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Kwa hiyo kwa ofisi ya kijiji hujapata ushirikiano wowote?
Ushirikiano nimezunguka pale kuanzia tarehe sikumbuki, lakini nimezunguka pale kuanzia mwezi huo wa pili mpaka tarehe 11 nikiwa mpaka na viongozi wa ukoo. Mwafaka wao viongozi wote wale walikuwepo, maana kulikuwa na mtendaji mwingine wa kijiji alikuwa ameshaletwa. Wakasema yule mama tunaenda kumkabidhi eneo lake. Nikauliza eneo lake lipi? Hapo ndo tulishindwa kuafikiana katika yale maneno walikuwa wanaongea. Kwa sababu mimi nimekuja kulalamikia huku, kulalamika ofisini ili nisaidiwe, bado wanakuja kusema kwamba watamkuja kumkabidhi eneo lake.
Yeye ana umri wa miaka mingapi mzee?
Miaka 100.
Miaka 100. Na afya yake ikoje?
Afya yake imedhoofu sana.
Maelekezo ya mali zake, wewe kama msimamizi, alisema nini kuhusiana na ile eneo ambalo mdogo wako kakuzidi spidi na kuliuza?
Alisema siku nitalala mimi, naomba ukata hapo kipande unihifadhi sehemu ambayo inatakiwa, na kitakachobaki baadaye ukiuze. Baada ya kumaliza mimi kunihifadhi, usingoje sana muda uende, kata hapo kipande kingine ukiuze, alafu uite ukoo wapate kile ambacho kinatakiwa kwenye ukoo. Wakishapata basi kilichobaki kiuzeni na ndugu yako Gideon, mumpe dada yenu mkubwa agawie ndugu zake.
Na hayo maelezo alikuwa anakupa, alikuwa anakupa mbele ya mashahidi, na kama walikuwepo ni wakina nani?
Walikuwepo mashahidi.
Habari. Mimi naitwa Warialanga Musa Pallangyo. Kaka alichoongea ni kweli. Yeye ndiye aliyekabidhiwa ili shamba la kahawa na migomba, alisimamie mpaka hiyo siku itakayofika ya baba kupumzika. Na alienda na karatasi hizo ambazo ziliandikwa ni Abeli Mikaeli, na ameenda huko kumwambia ampe hizo karatasi ili aweze kwenda nazo baraza la ardhi, na zile karatasi amenyima, akasema ile nyaraka ya serikali hawezi kutoa. Sasa sijui hapo alinyima kwa ajili ya nini, au anasubiri mtu akishakufa ndio azilete, sijui zitasaidia nini na shamba litakuwa limeshaenda. Sasa hii kahawa na huu mgomba tunachumaga ili kumpatia huko baba chakula, na ndizi saa ingine inakatwa huko anaenda kupikiwa. Sasa hivi hatuna tena mahali pa kuchuma kahawa, tunaogopa kwanza kuja huko, maana tunaweza tukapigiwa huko risasi na huyo mama anayetishia. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe na serikali.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Kanisani ameeleza kuwa alinunua shamba hilo, amenunua sehemu mbili za shamba hilo, huku akielezwa na ofisi yake kuwa anayemuuzia sio mmiliki wa eneo hilo, lakini kwa jeuri ya fedha akalinunua.
Kwa hiyo wewe kama mtaa, kama kitongoji haukushirikishwa?
Hapana, kwa kweli hiyo siku kuna yani sikushirikishwa. Ndio maana ni huyo mama alipotaka kununua eneo kabla hajanunua hilo la kwanza, ili mama ile eneo uwe nataka nimsainie karatasi fulani, nikamwambia hapana, hiyo eneo lina shida.
Okay, kwa hiyo ni kama
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilimwambia huyo mama,
Kwa hiyo wewe ambacho unaona hapa shida iko wapi ili sasa wanaosikiliza wajue shida ni nini?
Yaani kwa ukweli ni kwamba mwandishi wa habari, kitaratibu za kwetu ziko wazi, huyo mzee bado hajafa. Na kilichotakiwa au kaka kubwa, hata kama mzee hajielewi, kuwepo na makubaliano ya kufanya kitu. Lakini kwa kweli nitasema huyu mama ni mbabe, ananunua kinguvu, kwa sababu asingekuwa ananunua kinguvu pale aliponunua ya kwanza angekomea pale pale tu, atatoa ule mgogoro wa kwanza. Lakini migogoro imekuwa ni mingi, yaani hapo kuna viwanja karibu viwili ameuza, amenunua akijua kabisa kwamba kuna tatizo.
Huyu hapa ni mnunuzi wa eneo hilo, anadai kwamba yeye hana makosa kwa kuwa maeneo ya watu waliomuuzia huwa yana mgogoro siku zote na hivyo atafutwa aliyemuuzia.
Mimi ni mnunuzi tu, wao ni familia. Wao kwa wao wamalizane wao kwa wao. Na sijanunua eneo kimaficho, nimenunua eneo kihalali kabisa.
Ulishirikisha ofisi za kijiji, kitongoji?
Nimenunua kihalali ndugu. Nikikwambia kihalali ni kihalali, na uzuri moja, aliyeuza yuko hai, mwambie amlete huyo aliyeuza.
Labda huyo aliyekuuzia pia alikupa karatasi yoyote au ushahidi kwamba hilo eneo ni la kwake?
Mimi ninachoomba, naomba hivi kwa heshima na taadhima, aitwe aliyeuza. Mimi ni mtu wa mwisho kabisa wa kutoa udhibitisho kwamba ndio nimenunua au sijanunua. Maeneo ya kwao yote mwanzo mwisho, hakunaga maeneo ya kwao isiyokuwa na mgogoro, na ni mgogoro wao kwa wao, sio mgogoro wa ardhi na mnunuzi. Wao wenyewe wanashindwa kuelewana. Kwa hiyo imekuwa ni mtu anajiamulia tu, anakata sehemu anayotaka.
Sasa uliendaje kununua eneo lina migogoro mamangu? Huoni sasa umeingia kwenye matatizo?
Mimi sijanunua sehemu yenye mgogoro. Mwenye mgogoro ni yeye. Sehemu haina mgogoro. Ina mgogoro na nani?
Wanasema mwenye eneo bado hajafa na hajaruhusu liuzwe.
Unajua mheshimiwa, bora mtu uzungumze kitu ambacho hakipo kiuhalisia au kitu ambacho hakina picha. Je, endapo baadaye ikaja ikakaliwa ikazungumzwa akakutwa na yeye ana mgogoro?
Juhudi za kumpata kijana aliyeuza shamba hilo bado zinaendelea, wakati mzee Musa anasema kwamba watoto waliowakabidhi shamba hilo ni vijana wake wawili, huku akikana kumpa shamba hilo mwanaye David aliyeliuza.
Ni Mungu tu awaongoze. Kweli.
Ni Mungu aongoze. Au unataka serikali ikurudishie shamba ama isikurudishie?
Inirudishie.
Mtoto wako gani unayemwamini ambao serikali imsikilize?
Ni mtoto wako yupi ambaye unataka serikali imwamini imrudishie shamba lako?
Ni wewe na Emanueli.
Ambaye ni huyo. Emanueli, njoo hapa tuweke kumbukumbu vizuri. Sawa, Emanueli mzee anasema kwamba wewe na huyu ndo mpewe hilo shamba. Labda muulize kwamba je, uliwahi kumkabidhi Emanueli kwa maandishi kwamba wagaie ndugu zake? Muulize. Muulize wewe.
Amekuuliza eti shamba ulishakabidhiki Manueli? Ulishakabidhiki Manueli shamba?
Alikabidhiwa na viongozi wa ukoo pamoja na wewe.
Ambaye mimi naitwa nani?
Wewe Silioni.
Kwa yule nani hahusiki, nani anaitwa? Aliuza nani?
Devi.
Davis ndio? Devi yeye hawakumkabidhi.
Ina maana Devi hukumkabidhi. Devi hukumkabidhi, si ndio?
Nani?
Devi.
Devi.
Wewe katika watoto wako ulikabidhi wangapi wa kuchungia shamba lako?
Ni wewe na Emanueli.
Basi. Kwa hiyo ni wawili tu. Huyo aliyeuza hajakabidhiwa.
Hata viongozi wa ukoo waliowakabidhi ninyi.
Asante sana, Mungu akupe nguvu.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.